Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Kitendo cha kushiriki tendo la ndoa kipindi cha hedhi kina madhara makubwa kwa wanaume na wanawake. Matatizo ya tezi dume, prostate, ni tatizo linalowakumba wanaume wengi na katika mfumo wa uzazi na katika kupelekea ugumba. Maambukizi ya pelvic inflammatory disease, yani wanaita PID, saratani ya shingo ya kizazi na kuziba kwa mirija ya uzazi. Matatizo hayo usipowahi matibabu yake inapelekea kutoshika mimba kabisa au kuzalisha ugumba. Damu ya hedhi husababisha kuregea kwa mishipa ya uume na kupelekea tatizo la uume kusimama legelege. Haya ni matatizo ambayo unaweza ukayapata kipindi ukifanya mapenzi wakati wa hedhi. Wanaita erectile dysfunction. Mwanamke kupatwa na maumivu makali ya tumbo, kuongezeka kutoka kwa damu nzito nyeusi na yenye mabonge mabonge. Sio hali ya kawaida kwa hedhi, ni hatari kwa afya ya uzazi. Harufu mbaya, mazingira machafu husababisha athari kisaikolojia, hivyo kupelekea kutofurahia tendo la ndoa na kutoka mchezoni mapema. Tuache tamaa jamani, mambo kama haya sio mazuri. Unapokuta mwenzako ana bridge au yupo kwenye siku zake, ebu msamehe, ebu muache, kwani siku 3 au 4 hizo sio nyingi. Heshimu hedhi ya mpenzi wako, msikilize anahitaji nini, na sio kumlazimisha akiwa katika hali ya hedhi yake. Zingatia hilo. Hili ni hatari kwa afya yako wewe mwanaume, pia na afya ya mwanamke wewe unayependa hii hali. Ukiona umpo katika hali hii, tafuta njia mbadala ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kuwa salama na mpenzi wako pia kuwa katika mazingira salama. Hii ni vizuri sana kuzingatia kwa mwanamke na kwa mwanaume. Mpenzi wako inapotokea hali kama hiyo, naomba kaa mbali na kitendo hicho. Usipende kushiriki tendo la ndoa ili hali mwenzako yupo katika siku zake. Hii haipendezi hata kidogo. Zingatia usalama na usafi wa mwenzi wako. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu ili uweze kujifunza zaidi na zaidi. Usishiriki tendo la ndoa ikiwa mwenzako yupo katika siku zake, haitapendeza. Asante na karibuni tena katika somo letu lijalo.